E bwana, kama wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii basi huwezi ukakosa kuweza kulisikia jina ambalo limekuwa likisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa lina headline kubwa sana, na si mwingine bwana, ukisikia neno dada wa taifa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana kutokana na kitu ambacho wamekuwa kikifanya kwa namna moja nyingine, na hii inatokana na kwa sababu ya career yake ambayo ameamua kuiweka au business yake, biashara yake ambavyo ameamua kuiweka dada wa taifa, nikimaanisha kwamba ni Mange Kimambi. Huyu bwana ni mhabarishaji haswa kuhusiana na lifestyle ya wasanii wakubwa wa celebrity wakubwa ambao wapo nchini Tanzania, lakini pia na ambao hawapo nchini Tanzania, lakini wamekuwa wanajintouch sana na Tanzania kwa namna moja nyingine. Nikizungumzia mfano wa hao watu kama Zari the Boss Lady, Tanashadona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiingia katika visanga vingi sana vya kuweza kuzungumziwa na Mange Kimambi. So big issue ambayo imekuwa on trending right now na imeendelea kufanya vizuri zaidi na kuumiza vichwa kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa ni mafans wa hawa macelebrity wakubwa ni kutokana na hili jambo ambalo limeweza kuhappen hivi karibuni. So ni jambo gani bwana? Ni hii ni baada ya vita kali ambayo imekuwa ikiendelea, vita ya chini chini ambayo tunaweza tukaitem kama ni Cold War ambayo ni zito zaidi baina ya Mange Kimambi au dada wa taifa na Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba hawa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wahasimu wakubwa sana na wamekuwepo katika vita yao ni kubwa sana kwa kiasi cha muda mrefu. Hii kutokana na kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mhabarishaji, lakini almost news ambazo anakuwa anazitoa za Zari the Boss Lady zimekuwa zimebase katika negative means au katika maudhui yake amekuwa ni hasi, so yamekuwa akimchafua sana Zari the Boss Lady, japokuwa kwa Mange Kimambi amekuwa akitema out kwamba hii ni win-win situation, yani kwamba yeye anampromote Zari the Boss Lady aendelee kukaa midomoni kwa watu, aendelee kustick, watu waendelee kumfuatilia kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia waendelee kuongezeka idadi ya watu katika digital platform zake mbalimbali, nikizungumzia mfano Instagram, TikTok, Snapchat, huko kote basi namba zake za followers zinakuwa kubwa sana au fans wake wanakuwa ni wengi sana, na mwisho wa siku makampuni pia yanakuwa ni easy sana kuweza kumwamini na kuweza kumpa deals, na hizi deals ambazo anakuwa anazipata ndizo ambazo zinakuwa zinazidisha maokoto, lakini pia na business zake zingine ambazo anafanya either za magari, vinywaji zinakuwa zinapata customer wengi au wateja wengi sana kutokana na kwamba yuko midomoni kwa watu wengi. So hii Mange Kimambi anaitem kama win-win situation, lakini kwa upande wa Mange Kimambi anafanikiwa naye kwa sababu yuko na application yake ya Mange Kimambi app ambayo hii inamsaidia kuweza kutengeneza maokoto mengi, kwa sababu watu wakitaka news kuhusiana na Zari the Boss Lady basi wanaenda kujump moja kwa moja kwenye application ya Mange Kimambi na wanalipia kuweza kupata hizo news mbalimbali. So kitu ambacho kimeweza kuhappen hapa katikati bwana ni baada ya ugomvi mkubwa kuweza kuendelea na mwisho wa siku Zuchu kuweza kuonekana kwamba ameibuka katika ugomvi, na huu ugomvi umeweza kufanya pia kupata attention kubwa sana baada tu ya Zuchu ambaye kwa jina jingine this time around amekuwa akiitwa kwamba ni King'ang'a, akimaanisha kwamba anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii imetokana na nini bwana? Zuchu wakati anaendelea kuangalia kwanza ugomvi ukiwa unaendelea baina ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni maneno mengi ambayo amekuwa akirushwa haswa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wao kwa wao hawajaweza kukutana ile physical moja kwa moja, kutokana kwamba Mange Kimambi yuko zake Marekani, kutokana na mishe nyingi sana ambazo zimekuwa zikihappen za kutafutwa, kutaka kuuawa na vitu kama hivyo, kutokana na news ambazo amekuwa akizitengeneza. Na Zari the Boss Lady anapatikana kipande cha South Africa pale au Soweto kwa Madiba. So kitu ambacho kimehappen, walikuwa wanatumia mitandao ya kijamii sana kuweza kujibizana, kuweza kuwashiana moto na kila mmoja kuweza kufunguka kila kitu. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakizungumza ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kumchana sana Mange Kimambi kwamba amekuwa amekosa baadhi ya content za kumzungumzia yeye mpaka azidi kuongelea content ambazo zimekuwa ni hasi sana za kwamba anachafua hali ya hewa, ana date na watoto wadogo. Ukimwangalia mpenzi wake ambaye yuko naye saizi Zari the Boss Lady Shakibu ameweza kumpita lenji ya muda mrefu sana au umri kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia ukija na mtu wa mwisho kabisa kuweza kudate naye, nikimzungumzia Diamondplatnumz, pia naye alikuwa amepitwa umri na Zari the Boss Lady. So hii inakupa picture kabisa kuweza kuona kwamba Zari ana tabia fulani hivi za kuweza kupenda vijana ambao wamewazidi umri, na hii of course ni kwa sababu pia vijana wengi wamekuwa hawana kipato au financial freedom, ile uhuru wa kifedha, so wanakuwa wanahitaji kale kamseleleko fulani, mradi mambo fulani yaweze kukaa sawa kwa namna moja nyingine. So wanaona ni bora kuweza kumpata mtu mwenye posho nyingi kama Zari the Boss Lady ili vitu vizidi kukaa kinyamwezi zaidi. So hili swala Mange Kimambi akawa na mchana sana na kuweza kumchallenge kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady. So wakati wanaendelea hivyo Zari the Boss Lady amekuwa akimshutumu sana Mange Kimambi kwenye hili swala, na mwisho wa siku akaweza kumuhusisha pia Zuchu kwa namna moja au nyingine. Na alimuhusisha vipi bwana? Ni baada tu ya ile safari ambayo iliweza kufanyika ya kutoka hapa Tanzania kwenda zao Dubai kwenda kuperform na kuenjoy vacation na nini. Zuchu aliweza kuonekana kwa asilimia kubwa sana akiwepo yuko na DJs ambao hawa DJ wamekuwepo wakipiga ngoma za Zuchu kwa namna moja nyingine. So Mange Kimambi na Zari the Boss Lady katika mahojiano yale ikaonekana kama vile wanamsema kwamba alikuwepo anachepuka, sio kwamba kuwepo na Diamond peke yake, bali ameanza kuonesha interest pia hata kwa ma DJ kwa namna moja nyingine. So hii kitu ndo ambayo imemrise up Zuchu kutoka huko aliko na kuweza kuingilia ugomvi huu na kuanza kuwasha moto ambao ni mkali sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So vurugu ambalo linazidi kuendelea hapa katikati bwana, linaenda kuleta kashikashi ambazo ni nzito, kwa sababu of course hawa wote wamekuwa wakifahamiana kwa muda mrefu, so wanajuana weaknesses za kila mtu anazijua na strengths za kila mtu anazijua, nikimaanisha kwamba kila ubora lakini pia na udhaifu wa kila mmoja wanajuana. So obviously basi kitu kitakachoenda kutokea hapa, basi kila mmoja atakuwa anavunja siri za mwenzie ambazo walishai kuzihold kwa kipindi cha muda mrefu, na mwisho wa siku wanaofaidi sana basi ni wale mashabiki au mafans ambao wamekuwa wakifuatilia kitu kama hichi au mgogoro kama huu ambao umekuwa ukiendelea, na of course inaenda kukosti vitu vingi, japokuwa hata hii inaenda kumwathiri pia Diamondplatnumz kwa sababu atakuwa anahusishwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu yupo na mahusiano na Zuchu, lakini pia ni mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady. So obvious kuna mahusiano fulani ambayo katika mada zao ya lazima atazungumziwa tu, na ni moja kati ya kitu kitaendelea kumfanya Diamondplatnumz aendelee kubaki katika midomo ya watu kwa namna moja au nyingine. Kesi kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.